Tunaendelea na swala letu la uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024, ambapo uchaguzi huu kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni kwamba tutafanya uchaguzi tarehe 27 Novemba, kwa maana ya mwezi wa 11, kumpata mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji pamoja na mwenyekiti wa mtaa pamoja na wale wajumbe. Sasa basi, leo nataka niwazungumze na vijana, nizungumze na vijana. Vijana, wewe unaniangalia hapo, vijana kwa ujumla yenu, vijana mpo? Nataka niwaambie kitu kimoja. Vijana jitahidini, jitokezeni kwenye kinyang'anyiro hichi, msikae nyuma. Vijana jipime, jiangalie, uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro cha nafasi. Unaweza kugombea mwenyekiti wa kijiji, kugombea mwenyekiti wa kitongoji ama kugombea mtaa fulani. Kwa hiyo fursa hii kwa vijana, na huwezi jua, inawezekana ikawa ni fursa yako ya kuanza kutoka katika swala la uongozi, kugombea mwenyekiti, ukawa mwenyekiti, baadaye bila safari huko ukawa diwani na hata ukawa mbunge vile vile. Kwa hiyo huwezi kujua. Mara nyingine vijana wamekuwa kidogo wamekosa hamasa ya kushiriki katika masuala ya uchaguzi. Mimi nawaambia vijana, nakosea sana. Vijana ndio tunaposema ni nguvu kazi ya taifa, ni pamoja na nyie kuingia kwenye uongozi. Naona bwana, kuingia kwenye uongozi. Kwa hiyo msikae nyuma nyuma tu, alafu na nyie mnabaki kulalamika kwamba vijana wale wanatuongoza hawafikirii kundi la vijana, wakati vijana fursa za uongozi zipo na nyie hamuingii. Kwa hiyo vijana, changamkieni fursa za uongozi. Ingia kwenye kinyang'anyiro, jipime, jitafakari, ukijiona una uwezo, una nguvu, basi ingia. Na tuwasapoti vijana. Tuwasapoti vijana kwenye vyama vyetu vya siasa, kwenye chama, tuwasapoti vijana kwenye jamii, tuwasapoti vijana wanapoingia, wanapoonyesha wana nia, wanapoonyesha wana uwezo wa kutumikia wananchi kwenye nafasi za uongozi hizo za wenyekiti, basi tuwasapoti na wenyewe waweze kushika hatamu katika nafasi ya uongozi, kwa sababu bado wana nguvu ya kutumikia taifa. So unasubiri mpaka umri usogee. Wengine wanafikiri labda nafasi hizi ni kwa ajili ya watu ambao umri umesogea sana. Sio kweli, sio kweli kabisa. Vijana nyinyi mna fursa hiyo pia kuingia na kutumikia taifa kama wenye viti, kwa sababu ukishajua majukumu tu ya mwenyekiti ni yapi, na wewe unaweza majukumu ya mwenyekiti yale ya kusimamia mambo ya maendeleo katika eneo lake, maendeleo yanapatikana na yasimamia vizuri, ulinzi na usalama, mikutano kwa ajili ya kuwajulisha wananchi unaoongoza kinachoendelea, kusoma mapato na matumizi. Huwezi kushindwa mambo kama hayo kijana. Kwa hiyo kijana nakusihi sana, popote ulipo unaponitazama, nakusihi kijana, usibaki nyuma. Ingia kwenye kinyang'anyiro, ingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 2024 tarehe 27 tukipiga kura ya kuchagua viti. Lakini bado kauli yetu iko pale pale kwa ajili ya 2025. Kwa ajili ya 2025 tu kauli ni moja tu kwamba mitano tena kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu huyu ni kiongozi mzalendo, kiongozi mchapakazi, kiongozi ambaye ameheshimisha taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo Watanzania tunasema mitano tena kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Uchaguzi oye!